Inatubidi kesho tuwahi kuamka asubuhi na mapema. Kama mnavyojua, usafiri huku unasumbua kweli. Tuamkeni asubuhi, twendeni pale stendi, tupande tuweze kwenda tuwai.
Hilo limepita shemeji.
Yaani mimi Dasu. Yaani leo mimi sijui kanitalala. Nakwambia mimi naota. Na hivi sijai kufika mjini. Alafu kwanza niambie, kwanza mjini kupoje? Kama dizini.
Haki ya Mungu. Simaye, hebu acha kunivunja mbavu. Wewe unajua huwezi kukaa bila kumshawishi mtu acheke. Kwa nini?
Mke wangu, mbona unaniaibisha? Hebu acha ushamba bwana. Eh?
Nasema ukweli wangu. Nasema ukweli wangu jamani, mjini nishai kwenda lini?
Sasa unaniaibisha mumeo. Mbona afu mke wangu bwana, yaani unapenda kujitia uzee uzee, yani wewe mtoto bado mbichi bwana. Eh?
Basi uoge kabisa, ukimaliza vaa na viatu lala navyo kitandani.
Kabisa.
Na mdogo wako kidogo naye umwambie kesho safari, sio tena analeta vikanga vyake vile vilivyochoka, vinavyonuka uzamani uzamani. Hivyo uvifungie, uchukue ile kanga niliyokununulia sikukuu ya Idi.
Sasa Jafari, kuna kitu ambacho ulikuwa hujui. Mwenzio Sulei akaniletea madera haya mawili. Na hivi kesho mimi nina mpango wa kulivaa dera moja. Nitapendezaje?
Mimi nishazoea nyinyi mpo kama mapacha, kutaniana hamuishi. Ila tu naomba tusisahau magimbi, matunda, ili nikienda kule na mimi kidogo nipokelewe nikiwa nimenenepa. Si unajua?
Kabisa.
Katoka kijijini huyo na magimbi na machungwa na wapa majirani, tunajifanya mimi ndo mama huruma.
Kabisa.
Hilo kwa shemeji yako hilo. Hilo usijali kabisa. Yaani hilo ondoa shaka kabisa shemeji. Ondoa shaka. Ijapokuwa na mimi kidogo huo unanikumbuka kumbuka, maana unaona suruali yangu mpaka nafikia hivi. Ujue sio mchezo.
Karibuni sana na naomba mjisikie kama mpo nyumbani.
Asante sana shemeji. Asante sana, maana mjini sijaja na muda mrefu, kumebadilika mno.
Jafari, acha zako bwana.
Ya kweli dada, mjini kuzuri. Yaani mimi tembea yangu yote, yani mwisho wangu pale Madizini. Nikajuaga pale ndo mjini kabisa. Kumbe jamani mjini kuzuri hivi. Ndio maana nyinyi mnapendeza, yani mnakuwa wazuri.
Asimini, mimi sikushangai sana. Maana toka ukiwa mtoto ni hivyo hivyo. Yaani kazi kuwachekesha watu tu.
Hamna.
Sawa. Labda naomba niwaambie kitu kimoja kwamba niliongea na daktari. Ametuambia kesho asubuhi tunaweza tukamuona. Natumaini tutakapomuona kila kitu kitaenda sawa.
Sawa sawa shemeji. Shemeji, mimi hata sijui niseme nini juu yako. Lakini kubwa tu ni kwamba tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwa ushirikiano wako. Kwa sababu hii yote ni kwa sababu tu ya kutatua hili tatizo. Kikweli hili tatizo limekuwa likinichanganya sana. Nashindwa hata kufanya mambo yangu mengine ya msingi kwa sababu ya kumfikiria mke wangu. Kwa hiyo mimi niseme asante sana shemeji, kwa sababu unapokuwa na tatizo alafu ukapata njia ama mwangaza kutatua tatizo, basi ni jambo jema sana. Sasa ninatumaini kabisa shemeji.
Labda shemeji nikutoe wasiwasi. Mimi naomba tu mjue kwamba matatizo yenu nyie tatizo langu pia. Kwa cha msingi mimi naomba tu muwe na imani.
Twende hospitali. Mimi naamini Mungu atafanya njia. Tukiwa na imani, Mungu hawezi kutuacha.
Sawa sawa shemeji.
Najua mmechoka. Mimi naomba tu mpumzike, alafu mimi ngoja niende nikafanye mambo.
Hilo la msingi shemeji. Maana si unajua tena.
Shemeji yako anapenda kula.
Mno. Ananijua huyo.
Hapo kafurahi hatari.
Mimi nimepata wazo. Kwani tusiende hospitali nyingine? Eti mdogo wangu.
Ah, hiyo hakuna shemeji. Hakuna. Yaani tuendelee kuzurura katika mahospitali wakati hamna suluhisho la tatizo. Tumetoka kijijini shemeji, tumekuja mjini kwa sababu tu ya kupata suluhisho hili tatizo. Lakini sasa kama hospitali majibu yake ndio hivyo kwamba mke wangu hana tatizo lolote katika kizazi chake. Sasa ya nini tuendelee kuzurura katika mahospitali mengine? Ah.
Hapana shemeji. Hebu kuwa na imani. Kwa nini usiamini tu kwamba tukienda hospitali zingine tutafanikiwa? Tumeenda hospitali moja tu. Walau tuende hata mbili.
Shemeji, yani mimi hapa nimeshavurugwa. Akili yangu hapa imeshavurugwa. Hii haiwezekani, sio bure. Shemeji, hii sio bure. Mimi nichoona kwa sasa mke wangu, kesho asubuhi na mapema tufunge safari kurudi kijijini, twende kwa mganga wa kienyeji.
Mganga? Shemeji, mganga wa kienyeji. Hivi kwa nini unapenda kung'ang'ania imani potofu? Toka nilipokuwa kijijini nimesikia mdogo wangu ananiambia mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji. Hivi kwa nini usikae ukafikiri imani yako ukaipeleka kwa Mungu? Hivi unafikiria wewe mganga wa kienyeji anamtegemea nani?
Mungu.
Hasa kama anamtegemea Mungu, kwa nini wewe usimwamini Mungu? Kwa nini tusiende hospitali hizo hapo mbili? Yaani mimi naamini itawezekana tu.
Ah, hiyo hapana shemeji. Kwa sababu kama huyo Mungu anasikia kilio chetu, kwa nini tu kila siku sisi? Kwa nini tu kila siku sisi tu? Eh? Shemeji, tumepitia katika magumu mimi na mke wangu.
Hata kama shemeji.
Hiyo haiwezekani mke wangu. Mimi nafikiri hapa cha msingi tu, kesho asubuhi na mapema ni kufunga safari kurudi kijijini kwenda kwa mganga.
Hapana shemeji. Shemeji, hebu kuwa na imani basi. Kuwa mtulivu hata kidogo, walau kidogo tu, kidogo tu. Hebu tupige magoti kwa pamoja basi, tumuombe Mungu, atatujibu tu shemeji. Kwa nini?
Shemeji, haya magoti mimi nimeshapiga sana. Yaani kama hayo magoti tumeshapiga sana. Yaani tuendelee kuzurura katika mahospitali mengine kama huyo dokta ameshathibitisha kwamba hakuna chochote. Yaani nini tuendelee kuteseka? Hapa cha msingi shemeji, sisi tunarudi kijijini kurudi kwa mganga wa kienyeji.
Habari za huko ulikotoka naomba uniambie mwanangu.
Huko mama sio kwema hata kidogo. Hakuna mafanikio yote juu ya safari ambayo nimeenda.
Kweli?
Kabisa. Najua mama, wakati mwingine najiuliza sijui kwa nini inakuwa hivi. Tumeenda hospitali, tulipofika mjini na wamefanya vipimo vyote, lakini mke wangu ameonekana hana tatizo lolote lile. Sasa mama anashindwa kuelewa hii inakuwaje? Kwa nini inakuwa hivi? Nimejitahidi kwenda huko nikiamini kwamba kutokana na ufinyu wa huduma za afya katika kijiji chetu, kwa maana kwamba nikiamini huko mjini kutakuwa na upana mzuri wa matibabu, lakini imekuwa tofauti na matarajio nilikuwa nikiyafikiria. Mke wangu ameonekana hana tatizo lolote lile katika uzazi wake. Sasa mama, mimi najiuliza kwa nini inakuwaje hii?
Basi mwanangu, silalamike sana. Unajua hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Maana sisi ni binadamu, tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Na kuna wakati mtu anabeba mimba mpaka inafikia na anaenda hadi hospitali anajifungua, lakini cha ajabu mtoto anakosa, anakufa. Na sisi binadamu vile vile wakubwa, unaweza ukalala asubuhi ukaamka umekufa. Kwa hiyo ni mipango ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Mipango ya Mwenyezi Mungu uweze ukaipinga na usishindane na Mwenyezi Mungu.
Hata kama mama, lakini hii kwangu naona imekuwa tofauti, imezidi. Kwa nini tu kila siku ni mimi? Kwa nini? Wenzangu ambao nimesoma nao, marafiki zangu, sasa hivi wana watoto 5, 6 mpaka 7. Mimi hata mmoja mama, hata mmoja. Sasa inakuwaje hii? Hata kama ni Mungu sasa naona mimi kwangu mimi sasa imezidi. Imekuwa kama vile sasa ananionea Mungu. Nimemkosea nini mimi Mungu?
Basi mwanangu, nyamaza. Usilalamike sana, usijihukumu. Kilio chako ipo siku Mwenyezi Mungu atakisikiliza. Ipo siku isiokuwa na jina mwanangu. Mungu atakusaidia tu. Atasikia kilio chako na atakupa mtoto wako. Taka.
Mama, mimi bwana naona hii imekuwa imezidi kwangu hii.
Tumshukuru tu Mungu mwanangu. Tusijihukumu.